Fariji
Ya Rabbi, tusitiri,
ya Rabbi, tuhurumie.
utuokoe.
Nasikia mchoko wa hatari.
Pole sana. Kazi za jana wewe.
Kazi. Mchoko wa jana huyo. Haki ya Mungu.
Sasa ungetumia vidonge vya kupunguza maumivu ya mwili.
Maji mingi, sema nitakunywa maji mingi. Sipendage vidonge vidonge.
Yeah.
Lakini Kapernaum alikuwa alisema ana neno la kutuambia. Tuko na muda
Chini mwite yuko jikoni.
Mwite.
Kapernaum?
Hata hapa hapa.
Kapernaum.
Kapernaumu.
Peleza.
Mimi mwenyewe kusema kuitikia. Huyo unaweza ukaita hata kilo 100.
Bwana. Bwana, utawaza iko nakula viazi.
Amezeeka.
Kazi ilikuwa nyingi mzee wangu.
Pole. Pole na kazi. Au hongera na kazi.
Hongera na kazi.
Sawa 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 sawa.
Asante, asante.
Ni huyo mzee.
Ulikuwa na neno la kusema nasikia?
Nilikuwa na neno kidogo ya kukwambia na kuambia nyinyi wote wazazi.
Tuambie, tunakusikiliza.
Kuna tukio niliona limenishangaza sana.
Hapa nyumbani.
Mbele ya safari huko nje. Basi mzee, nilipendelea nije niongelee wazazi, kwa maana mimi nimeona kwa fununu, nimesikia fununu huko mtaani huko
Kuna nini?
Ali.
Ali wetu.
Basi una Ali mwingine?
Sio unakuwa unapita pita.
Unamjua jamaa yangu Ali. Basi nilisikitika sana kuona anaenda kupendana na ule binti kipofu
Makubwa.
Unasema?
Unasikia umbea huyu?
Yaani mzee.
Ali.
Watoto wadogo.
Yaani wewe.
Si mapenzi yanaanzaga chini.
Ya mzee. Yaani kwambie. Umeshazoea sana kufanya umbea. Please, nakuomba unatuletea habari zenyewe una uhakika nazo. Sio vitu unatoa huko unatuletea. Mzee, tutakoseana. Na kuheshimu na
Lakini sasa mke wangu huyu tunaishi naye kitambo.
mtoto wangu mimi.
Hawezi akatudanganya. Acha tumsikilize kwanza vizuri.
Yaani kama hapo mshanichanganya akili.
Sasa mimi nakwambia fununu nimepata. Fununu nimepata.
Kwamba wetu
Ali anapendana na binti kipofu.
wangali wadogo, lakini hawa watoto
Sawa sawa. Isitoshe, juzi nilikuwa mlangoni, walifukuzwa.
Suliyaona wewe, sulishuhudia.
Niliyaona na macho, nikashuhudia.
Sasa
Ali alipita nyuma yako akawapa pesa.
ndikawa mwanzo.
Ndio ilikuwa chanzo.
Sasa hivi ni kusema sasa wameendelesha sasa kuonana.
Wameendelesha sasa, inakuwa akitoka Ali wanakutana huko, hata wakicheza majiwe yuko pale pale.
Ni kule kwa Alia na Alia wameshazoeana yani.
Wameshazoeana, wameendelea kwenye hali ya yupo Ali yupo, Ali anapita huku, Ali yuko.
Mke wangu hapo ni kuwa makini. Nimeshasikia.
Basi ndio hivyo habari mpenda niwafikishieni.
Tena hiyo habari sio nzuri hiyo.
Na niona siwezi kuiacha.
Usiende kutangaza fasi.
Sitatangaza mimi.
Mimi umenishaambia.
Asili yangu naijua, mimi nimekomalia hapa hapa.
Mke wangu ameshasikia. Hiyo ni habari mbaya.
Umeniweka niko mdogo, nimekomalia hapa.
Habari mbaya.
Sikia mzee.
Ndio hivyo.
Kwanza nataka unisaidie kitu kimoja.
Hayo nimeshasikia. Lakini sasa wenda ni ile roho yake ya Ali. Si unajua mwana mtoto wetu anapenda kusaidia saidia, labda ni hivyo, lakini sio kusema eti wanafikia kupendana.
Mwanzo wa mapenzi ni mazoea. Hapo hakuna mchezo. Unasikia? Wakishazoeana sana utawachanisha aje? Hivi tumepata habari mapema. Ni kumshukuru huyu. Wejidi. Ali yuko hapa?
Ali, sijui nadhani yuko nyuma uani.
Muite.
Ngoja nimuone.
Mwite, mwite haraka sana.
Muite mara moja.
Mwite haraka sana.
Naita.
Haraka.
Hiyo tabia kwa tuletea watoto wachafu ndani sitaki. Ali, mwite Ali wako.
Kosi huyo.
Yaani mwite, mwite. Mimi sitaki hata.
Mtoto wetu yende kuonana na mabinti wa kipofu.
Ali! Ali!
Tena omba omba barabarani.
Ali!
Wachafu sana. Nguruwe.
Unasikia?
Ya Rabbi tuhurumie.
Hodi.
Karibu shosti.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Ndugu yangu.
Karibu, sina taka kiti, simama basi.
Mimi nitasi. Pakia tu hapa, hamna shida. Nilikuwa napita tu.
Uko unapita.
Ndio nikakuona hapa nikasema acha nikusemeshe kidogo.
Nashukuru.
Samahani nataka nikuulize kwanza kidogo.
Niulize nini tena?
Nilisikia tu mafuta za wale vilema. Ule baba na mtoto wake. Kweli mtu ambaye nilikuwa sikutegemei kama wewe unawafukuza mayatima wa Mungu.
Kwani we nakuhusu nini? Kumfukuza kwangu mimi ule kipofu?
Hata kama hainusu sawa. Inaweza ikawa inanusu kwa upande mwingine, lakini wale ni binadamu wenzangu sawa. Hata wewe mtu yote unaweza kumuonea huruma.
Pilipili iko shambani na kuwashaje na wakati hujaila?
Hata ingekuwa hewani inawashaga tu kwa kuwa imepeperushwa na upepo.
Kwa kiherehere chako ingekuwasha eti.
Sawa, na ndio maana kuniwasha kwa hiyo pilipili, na ndio maana niko hapa.
Hivi weye, hivi we mwanamke, we mwanamke weye, toka siku gani ukawa hajati au ukawa na imani ya kuonea huruma watu?
Sio vizuri wanadamu, tujaribu kuwa na huruma.
Toka siku gani we?
Toka leo hii, hata ingekuwa leo, juzi, jana, hii sometime inatokea kwa mwanadamu yote, hata wewe inaweza ikakutokea.
Umeanza leo? Ndio maana nilikuwa nasikia mtaani wanasema na wabishia hivi, leo nakubali.
Sawa.
Yaani unasema mtaani mzima kuwa we ni malaya, kumbe ni kweli.
Wanasema nini? Subhanallah.
Unafanya umalaya, unafikia kutoka na kipofu.
Nasikia hata mnanifurahisha.
Unafanya umalaya na kipofu.
Inasikitisha na inafurahisha.
Juna tu nayafanya, ndio maana unafurahi kusikia hivyo.
Lakini hayo maneno sikiliza nawaambia, hayo maneno mnayasema, lakini mimi najiamini hayana ukweli wote ndani yake.
Unajiamini nini?
Ushasikia? Hayana ukweli wote ndani yake.
Unajiamini nini? Ungekuwa unajiamini haungekuja kumsemea eti nimemfukuza, nimemfukuza sababu nyumba ni yangu mimi.
Wanadamu tujaribu kuwa na huruma. Sio vizuri, duniani tunapita, kuna leo kuna kesho.
Ulinisaidia kujenga? Ulinisaidia kujenga?
Wangapi wanajenga magorofa na mvua inakuja inapeperusha, hali yako haikuchangia chochote.
Kipofu tunaichangia mimi nyumba yangu. Anaishi kwa pesa, akikosa pesa lazima atoke.
Kile kibanda kile ingekuwa hata ni nyumba yenyewe umejenga na tuseme na sima, nyumba ya matope ndio unafukuzia watu unajivunia.
Na hivyo si kibanda kinakukosesha amani kwa kuona nimemfukuza mpenzi wako kipofu.
Mama we, mama we, mama we, mama we, we mama.
Wewe unampenda kipofu?
Hii ni dunia hii, hii ni dunia.
Mpeleke kwani ulifikiri ni ahera? Ulifikiri ni ahera?
Hii ni dunia, na ndio maana malipo yapo hapa chini ya jua, hapa hapa duniani.
Ni dunia. Wewe ndio unaandika zambi, unaandika na sawabu.
Tunaanza hapa, kesho akhera ni hesabu. Tunalipwa hapa. Unawazushia. Licha ya kuwafukuza unawazushia kama wana miezi mitatu hawalipi. Hali ya kuwa maskini wa Mungu alikuwa anapita pita na jua lote hili, mvua lake, jua lake.
Ama kweli. Wewe ukayajuajuaje?
Alikuwa anajitahidi kulipa wale baba.
Ukayajuajuaje kama nimemfukuza kwa miezi mitatu halipi, kama hamko wapenzi wewe na yeye anakupa siri zote?
Ndugu yangu wewe, hakunaga siri duniani.
Ukajuaje hayo mama?
Anaweza kahadisia mwingine na mimi nikayasikilia pengine.
Alikwambia we mpenzi wake ambaye mnachangia jua na mvua.
Hata kama amenambia haina shida, sawa, haina shida, lakini mjua hapa chini ya jua Mwenyezi Mungu anawaona.
Ona. Hatuko tunahubiriana. Hatuko tunahubiriana.
Mwenyezi Mungu anawaona, na ipo siku, ipo siku. Na kama haukutubia mapema kwa ile lenyewe umefanya kwa hao watu, kumbuka chozi la yatima, chozi la mnyonge, dua ya mnyonge waga haina pazia, ndugu yangu.
Kwani mali mali zangu unihukumu?
Dua ya mnyonge haina pazia.
Mali mali zangu ni hukumu?
Mwenyezi Mungu atakuhukumu kama haukutubia mapema.
Hauna haki ya kunihukumu.
Mama yangu wewe, kuwa hangi.
Nenda na kipofu wako mtafutie sehemu nyingine, umpangie, umbebe ndani kwako.
Sawa, nashukuru. Haina shida. Hali yako unaona ningekuwa na pa kuwaweka, awangehangaika vile.
Umfukuze Hamisi. Umfukuze Hamisi ndani kwako, mtie kipofu. Si haumpendi Hamisi, unampenda kipofu?
Haina shida. Sawa mama, nashukuru na samahani kwa usumbufu. Tutaonana Mungu akipenda.
Una kiherehere kibaya we mtoto wa kike weye, muone vile na makanzu meusi.
La. Nataka kuingiliana masahani ya watu. Nyumba yangu nimejenga mimi kwa pesa yangu. Sasa tatizo nini?
Ya Rabbi, Ya Rabbi, tuhurumie,
Ali, kijana huyu. Naomba sana utuhurumie kabisa. Mambo ni mazito kwa sababu ya babako. Naomba urudi nyumbani kwenu. Naomba urudi nyumbani kwenu wewe baba. Ali.
Wewe Ali!
Unasikia sasa bala, unasikia sasa bala. Umesikia bala? Ali. Sasa vile. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Twende. Twende asije kukuletea balaa. Ali, unaona.
Kazi gani?
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Kazi gani? Hauna taya. Wewe mzee mzima. Huyu mtoto wangu nyanyuka pale. Beba muda. Beba huko. Wewe mzee. Kipofu. Mara ya mwisho nikwambie. Unataka kuishi?
Mimi sijui ni balaa gani hili mzee kweli?
Mnataka kuishi wewe na babako?
Mimi sijui ni balaa gani hili.
Mimi nakwambieni hivi, kama unataka kuishi vizuri mwa huyu mji, kipofu,
Ndio mzee. Samahani mzee.
hama huyu mji.
Ndio tunakwenda, ndio tunakwenda, ndio tunakwenda.
Mungali wazima, hameni huyu mji.
Ndio tunakwenda. Tunakwenda, ndio tunakwenda.
Pande kabisa. Hameni.
Ndio tunakwenda.
Hameni, hama mji.
Ndio tunakwenda baba. Samahani. Una karamu huyu.
We, haujatulia. Haujatulia. Tulia, tulia. Tulia. Twende.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, tuhurumie,
Wewe Ali, una akili sawa? Mimi nilizaa pumbafu lakini Ali, nilikuzaa juu ulete upumbavu duniani. Mara kwanza kakwambia, mara pili nikasema. Nisemaje? Ukisubutu kuliongeza hili la huruma huruma, unawahurumia wana na kukutana pale, unapiga makoti kwa kipofu, unakipigia makoti, unaomba msamaha, msamaha wana. Mimi nilikutuma mtu ombe msamaha. Kwanza wachafu, watu wa chini, la mwisho wa vipofu. Ile ni familia ya vipofu. Hata wewe mwanamke kale kafie kao katazaa kipofu. Kama una habari. Familia ya vipofu wote wanakuwaga tu ni vipofu vipofu. Hatuna mawasiliano nao. Tena hivi ujiandae. Kama una nguo 10, kama ni 3, utaenda na nguo hizi 2. Nyingine utajulia huko. Takusafirisha. Nishamsema unayajua, nishakwambia tangu mwanzo. Tuliyasema mimi na wewe, ukanikubalia utayaacha. Lakini nimekuona mimi mwenyewe nikakugundua huna la kusema. Sema tusikie. Kupiga magoti. Unapiga magoti? Hauna akili. Pumbavu. Mtoto wa akili ukienda kwa masomo unatoka wa kwanza. Lakini akili zako zinakufundisha kwenda kufanya wenye mimi sijafanya. Mimi ni babako. Utafuata yale mimi napenda. Takusafirisha. Ujiandae, lile nilikwambia linatokea. Usianze kulia hapa. Juu kulia na makofi na kutandika. Takutandika. Mimi ni babako. Wewe unamjua Ali? Ulisoma kisa cha Ali lakini. Ulimsoma Ali? Unamjua Ali? Alikuwa jasiri, mpambanaji.
Niko na huruma ya vipofu, mwisho utakuwa na huruma wa wasazi, wengine vitakuja baadaye. Unaleta kwangu mimi? Sitaki upumbavu. Sitaki upumbavu. Pasha uwe jasiri. Familia hii ni ngangari. Ni familia ya ngangari. Watajiri, hela tunazo. Utaambia Mungu ndio kakupa. Ndio maneno yako. Sasa awape na wenyewe. Tena wewe utakuta walisha kuroga wewe. Tayari wewe. Hauko mzima. Wewe subiri pale.